Michezoni tunaingia na spidi yake ambapo Exotica FC kutoka Samburu Mashariki ndio mabingwa wa kombe la wakfu wa Nadome baada ya kuwanyuka Huruma FC kutoka Baragoi bao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti. Michezo hiyo inalenga kueneza amani kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Ni uga wa shule ya msingi ya Marti Samburu Kaskazini, mamia ya mashabiki wa soka wamejitokeza kushabikia michuano ya fainali ya kombe la Nadome, Huruma FC na Exotic FC wakikabana koo katika dakika 90 za mechi kwa kunyukana mabao mawili na kulazimu mikwaju ya penalti. Exotic FC wakiibuka washindi kwenye mikwaju ya penalti na kuwanyanyua mashabiki ugani.
Hii ni kwetu tunafurahia sana na amani pia inaletwe na sports. Na pia kwa yale ambayo tumeona hapa ambaye Nadome ameleta, pia tukirudi kwa manyumbani tutajaribu pia kwenda kueleza viongozi wetu vitu kama hizo ziwe zinaendelea mara kwa mara.
Finals, it was a tough game and we really enjoyed, but the outcome is just positive on their side and even on our side. But the main aim of the tournament was just about peace and unity.
Michuano hiyo inatumika kueneza amani maeneo ya Baragoi ambayo yamekuwa yakikumbwa na hali tete ya usalama ya uvamizi wa wizi wa mifugo tangu jadi.
Kushukuru na Nadome. Nadome amekuletea mchezo mzuri sana, mpaka watoto anachala, mpaka Isiolo, mpaka wapi, Nadome ndio anakuletea. Na tumeshukuru Nadome sababu umekuletea amani.
About talent and peace, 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 peace. We are very much aware of what we've gone through over the years, but we appreciate the fact that we've had relative peace for almost a year plus, and we want to ride on that.
Naibu mkuu wa wafanyikazi Ikulu Josephat Nanok akiongoza hafla hiyo amesema pana haja ya juhudi kama hizo kuendeshwa ili kuhakikisha amani ya kudumu inapatikana maeneo hayo.
The area we are in now, which is almost the border with Turkana County, but also West Pokot County, has always been a problematic, insecure area. And the testament of even holding this function here in Marti, next to a problematic border, is significant because it's about peace.
Washindi wa michuano hiyo walitia kibindoni shilingi 200,000 na kombe, huku awamu ya pili ya kombe hilo ikitarajiwa kufungua milango kwa wanarika zaidi kutoka kaunti za wafugaji.
Licha ya timu ya Huruma kupoteza kwa mikwaju ya penalti kwa mabingwa wa kombe la Nadome Exotica, wameiari kwamba wataendeleza kueneza amani maeneo haya. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Uga Marti, Gatuzi la Samburu.